Ndugu zangu, taifa la Mungu, leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yeronimo wa Stride. Ni mtakatifu, ni kijana ambaye toka akiwa mdogo alionyesha uwezo mkubwa sana katika kuipenda elimu. Alikuwa ni kijana mwenye akili nyingi, aliyechangamka na aliyekuwa anapenda kujifunza mambo mapya. Alipenda kujifunza elimu mpya na alikuwa na shauku ya kuitafuta popote pale ambapo inapatikana. Na kwa sababu alikuwa na akili nyingi, mengi aliyojifunza aliweza kuyaelewa vizuri sana na kuyafahamu. Na siku moja alipata maono fulani, akajikuta katika kiti cha enzi ambapo akipewa hukumu kwamba anahukumiwa mbele ya kiti cha enzi kwa kujifunza na kusoma vitabu vya kipagani. Na kutokea hapo Mtakatifu Yeronimo akaanza kuwekeza zaidi katika kujifunza mambo ya Mwenyezi Mungu. Akaanza kujifunza vizuri kabisa Biblia takatifu na mambo yote yanayohusu elimu ya kimungu. Na tunajua kwamba huyu Mtakatifu Yeronimo ndiye aliyetafasiri Agano Jipya, na katika Agano la Kale alitafasiri vitabu hivyo kutoka lugha ya Kiebrania na Kiaramayo kwenda katika lugha ya Kilatini ambayo yenyewe inafahamika kama Vulgata. Yaani ni Vulgata, manake ni tafasiri ambayo inatumika na watu wengi zaidi. Na anatusisitiza kitu kimoja ambacho kwa heshima ya maandiko matakatifu alisema kwamba ni aibu na haitakiwi mtu kusoma maandiko matakatifu kabla ya kusali, na hata baada ya kusoma maandiko matakatifu tunatakiwa kusali. Mimi na wewe tunaweza tukajiuliza ni mara ngapi tumekurupuka kukimbilia kusoma maandiko matakatifu bila kusali, na hata baada ya kusoma maandiko matakatifu ni mara ngapi tumekumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusali. Na tunaweza tukajiuliza na kujifunza leo kitu kimoja kwamba huyu mtakatifu aliona maono kwamba yupo katika kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu, anahukumiwa kwa ajili ya kuweza kusoma vitabu vya kipagani. Sasa mimi na wewe, ulimwengu wetu wa leo tunaufahamu. Tukianza kupima katika mizani mambo ya kimungu na mambo ya kipagani au mambo ambayo sio ya kimungu, ni yapi tunapenda kusoma zaidi kati ya mambo ya kipagani na mambo ya kimungu? Au tuseme kwamba kati ya mambo ambayo yanatokea kwenye television na yanayotokea kwenye mitandao ya kijamii, yale mambo ambayo sio ya kimungu na mambo ya kimungu, yapi ambayo tunayafuatilia zaidi? Na je, kama mwenzetu kwa kusoma tu alihukumiwa, sisi tunasoma mambo ya kipagani na ambayo ni ajabu kabisa, na tunatazama mambo ya kipagani na ambayo ni ajabu kabisa kuliko tunavyofanya katika mambo ya kimungu. Tujiulize ni namna gani ambavyo Mungu atatuhukumu katika kiti cha enzi. Asanteni sana, napenda kuwatakia siku njema.